Mungu, asante kwa ajili ya muda mfupi ambao tunaliangalia neno lako ambalo linatuongoza katika kipindi hiki maalum cha maombi ya mwezi wote wa Septemba. Tumekusudia kuomba na tunaomba, na tunataka mabinti zetu, vijana wetu na maisha yetu kwa ujumla, kama anavyosema Ezra, yaweze kuwa na baraka, raha, amani, furaha na upenyo. Tunajua ziko roho za kipagani ambazo wakati mwingine hazijali hata maombi, hazifikiri hata maombi, na hata wakati mwingine kutamani kwamba hii ratiba ya maombi imalizike. Sisi tunamwambia shetani na wajumbe wake tunakataa. Hiyo roho chafu ya kuzimu tunaizima kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, tupe kusonga mbele na kupata ushindi dhidi ya maadui zetu. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Amen. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze kwa kifupi sana maombi ya kuzuia sababu za ushindi wetu, au maombi yazuiayo, yanayozuia sababu ya ushindi wetu. Maana yake nini? Lazima tuwe tunazidi kupevuka kiroho, kwa sababu huwa tunaomba na tutaendelea kuomba, lakini kuna wakati lazima tustuke kwamba kuna vitu ambavyo vinataka kuzuia ushindi wetu. Kwa mfano, Danieli hakuwa anajua kwamba kuna kitu hapo katika anga kilikuwa kinazuia majibu ya maombi yake. Nina hakika Danieli angejua, angechukua hatua. Hata angechukua hatua, hata kwa kusema Mungu tuma malaika haraka. Maana wakati ambapo shetani anahangaika na mwili wa Musa, malaika akasema tu, hakusema kwa jina la Yesu, kwa sababu wakati ulikuwa halijafunuliwa. Akasema tu, Mungu na akukemee. Shetani akakemewa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama Danieli angekuwa anajua kwamba siku ya kwanza niliyokuwa naomba na siku ya pili majibu yameanza kutiririka kwa wingi, lakini kuna kidudu mtu hapo katikati katika ulimwengu wa roho, kuna mchawi katika ulimwengu wa roho, kuna mtu ambaye analani lani hapo katika ulimwengu wa roho, angemjua angemsambaratisha mapema. Na inatokea hata kwenye maisha ya sasa, tunaomba, tunafunga, lakini kuna vitu ambavyo vinazuia ushindi wetu. Sasa lazima tuinuke kwa imani na kwa kumaanisha na kwa makusudio kuhakikisha kwamba hivi ambavyo vinainuka kutaka kuzuia ushindi wetu tunavistopisha. Sema amina. Sema amina. Tunasoma kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya 10. Yoshua sura ya 10. Nitasoma mistari michache kwenye sura hiyo. Yoshua sura ya 10 kuanzia mstari wa 12. Niseme kidogo tu kwamba huu ulikuwa ni wakati ambapo Yoshua anatafuta ushindi dhidi ya maadui zake. Yuko vitani. Kama ambavyo sasa hivi tunaomba, tunatafuta ushindi juu ya vijana wetu, mabinti zetu, familia zetu, tunatafuta ushindi juu ya kazi zetu, biashara zetu, na hata tunatafuta ushindi juu ya huduma yetu. Lakini wakati ambapo unafanya hivyo, kunaweza kuwa kunajitokeza vitu ambavyo vinazuia kupatikana kwa huo ushindi. Sasa cha kwanza, Mungu akufunulie uvijue. Sema amina. Mungu akufunulie. Na ndio maana maombi unapokuwa peke yako, ufikie sehemu unamuuliza na Mungu kwamba Mungu, nimeombea jambo hili, mbona naona kuna ukimya? Kuna kitu gani hapa katikati? Mungu, nimekuwa nikiombea na jambo hili. Usiwe tu unabaki tu Baba, katika jina la Yesu, miaka nenda rudi. Kwa sababu viko vitu vinavyozuia ushindi wetu, na sisi lazima tuvistopishe mpaka tupate ule ushindi. Katika kitabu cha Yoshua sura ya 10 mstari kuanzia 12, Biblia inasema, ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, Yoshua anapambana, anapigana na Waamori na anataka apate ushindi, na lazima ushindi upatikane. Alipoona kwamba kuna hali fulani sio ya kawaida, Biblia inasema Yoshua akatoka katika yale mapigano akasimama mbele za Bwana. Sasa anaingia kwenye maombi, kwa sababu alikiona kuna kitu fulani nisipokisimamisha sipate ushindi, kesho nitakuwa na vita ile ile. Kuna vitu ambavyo usipovisimamisha utajikuta vita vyako haviishi. Kama kuna uasherati alafu usimamishi, vita vyako havitaishi. Kama kuna zinaa alafu usimamishi, vita vyako havitaishi. Kama kuna kusengenya sengenya, kusema sema watu vibaya, vita vyako havitaishi. Kama kuna hali ya uchoyo na ubahili juu ya Mungu, vita yako haitaishi. Yoshua akagundua kwamba nisiposimamisha hivyo vitu, vita hii haitaisha. Itabidi nirudi tena kesho asubuhi nipigane, nije na kesho kutwa nipigane. Mwambie jirani yako, lazima iishe. Sababu yoyote ambayo utaigundua inasababisha vita yako isiishe, mpendwa, lazima uisimamishe. Usikubali kila siku kwenye vita ile ile, kila siku mapambano yale yale, unapoteza muda. Ni lazima ufikie sehemu useme vita hii lazima ikome, na ili ikome lazima nikizuie kile ambacho kitanizuia mimi kushinda. Kwa hiyo Yoshua akaenda kusimama mbele za Bwana. Na huyu mtu alikuwa muombaji anajulikana, mara kadhaa amekuwa akiamka kifudifudi akimuomba Mungu, mara kadhaa amekuwa akikesha, akiamka mapema asubuhi. Alikuwa ni mtu muombaji, na hiyo spirit alikuwa ameipata kwa Musa. Biblia inasema Yoshua aliposimama mbele za Israeli, akaliambia jua akasema, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeon. Hapa Yoshua akagundua kabisa, ili jua likizama inabidi tukarudi kwenye makambi yetu. Kesho ninapiga tena hawa Waamori. Kwa hiyo kama nisiposhughulika na jua ili kwamba nilizuie lisizame, manake ushindi huku napoteza. Na nikipoteza ushindi ni kama vile ulishaanza kumshambulia shetani vizuri, alafu unaacha katikati, aenda kujipanga, anaweza kupata nguvu. Kwa hiyo Yoshua akajua Waamori tayari wameshakuwa ndamba ndamba, njia pekee ya kuwasambaratisha ili jua lazima lisimame. Mwambie mtu fulani, simamisha jua lako kwenye maisha. Simamisha jua lako, maana wakati mwingine unavifanya vile vita viendelee, vile virusi viwe na nguvu, kwa sababu umekunywa dawa alafu ukaachia katikati. Kwa hiyo unafanya virusi viwe na nguvu, bakteria wawe na nguvu, lakini unasema hapa siachi mpaka uponyaji umetokea. Ndivyo hivyo hivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Maisha haya ya dhambi dhambi haya tusipoyasimamisha, tusipoyazuia, na kuhakikishia utakuwa na vita kila siku. Zuia roho ya dhambi, zuia roho ya uongo, zuia roho ya zinaa, zuia roho ya uchawi, zuia roho ya uganga. Sio leo kwenye uganga, kesho kwa Yesu. Vita yako haitakwisha. Utakuwa unaanza upya. Jua linazama, unaanza kesho. Jua linazama na Waamori wanajipanga. Yesu akasema hapa hapati mtu nafasi ya kwenda kujipanga. Na ili kwamba mtu asipate nafasi ya kwenda kujipanga, giza likiingia hatuna majenereta. Giza likiingia hatuna sola. Giza likiingia hatuna umeme. Hapa kitu pekee ambacho nakijua kinacholeta mwanga ni hili jua na mwezi. Biblia inasema akaligeukia akaliambia, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeon, na mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia. Sema amina. Ukikiamulia kitu fulani ukisimamisha, unaweza.
Oh, mchungaji, mimi siwezi kuacha kuvuta sigara. Hujapania. Oh, mchungaji, siwezi kuacha jambo hili. Wewe mwongo, hujapania. Ukipania, ni kutana mtu mmoja tena hata hajaokoka. Anasema aliacha sigara, bange, pombe kwa sekunde moja tu. Alijitazama, akajitazama, akajitazama, akaona anakwenda kaburini mapema. Akasema kuanzia sasa sitagusa sigara, sitagusa pombe, sitagusa bangi. Aliposema hivyo, kwisha. Nimekutana naye hivi karibuni. Kila kitu kwisha. Sio kwamba kiu ilikuwa ya mjini. Sio kwamba ushawishi wa marafiki zake walikuwa wamfuati. Sio kwamba walikuwa wanampa ofa walimwacha salama, walikuwa wanamfuata. Lakini ndani yake akasema lazima kitu nikisimamishe. Kwa sababu ndio kinachoharibu afya. Ndio kinachoharibu mipango yangu. Ndio kinachoharibu maendeleo yangu. Nataka nikwambie, chochote ambacho unajua kwamba ni sababu ya kuzuia kwenda kwako mbele, kisimamishe kwa jina la Yesu. Kisimamishe kwa jina la Yesu. Na ujiombee, umaanishe mbele za Bwana, unasema Bwana, kuanzia leo hili jambo lazima lisimame kwenye maisha yangu. Mambo ya kutembea na ilizi yasimamishe. Mambo ya kutembea na urozi urozi simamishe. Na wengine hawana aibu, hakuja na ilizi paka kwenye mikutano. Wakiunga na mapepo, ukianza kuwapekua pekua viunoni kuna ilizi, magapani kuna ilizi. Sasa na wewe unakuja kanisani miezi mbili, hizi ilizi zinatoka wapi? Simamisha hilo jambo. Na wakati mwingine uji nazo kanisani, unazo chini ya uchango, chini ya mto wako, chini ya godoro. Unajua bwana, wanasema akili za kuambiwa changanya na zako. Kwa hiyo mchungaji amekuwa akisema nachanganya na za kwangu, haka kairizi siendi nako kanisani, lakini tabaki nacho hapa. Vita yako haitaisha. Mapepo yanajua hiyo nyumba wewe unairizi. Kila siku anachezea kitandani kwako tu. Sebene ni hapo hapo. Kila siku anachezea mchezo wa hapo hapo. Sasa mtumishi wa Mungu, kila siku nikiamka nimechoka. Sio umechoka, waanze kukulimisha. Uamke ukute na matope asubuhi. Siku nyingine uamke ukukute huko uchi wa mnyama nje. Watu wakushangae. Kwa sababu unataka ushindi lakini hutaki kuvisimamisha vitu ambavyo vinataka kuzuia ushindi wako. Mwambie jirani yako simamisha. Mwambie mwingine simamisha. Ili kwamba upate ushindi mkamilifu. Biblia inasema ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia. Hata hilo taifa lilipofanya nini? Lilipokuwa limekwisha kujilipiza kisasi juu ya adui zao. Utajilipiza kisasi katika jina la Yesu. Nasema utajilipiza kisasi kwa jina la Yesu. Shetani amekutesa tesa muda mrefu kwa dhambi fulani, amekutesa tesa muda mrefu kwa shida fulani, unasema today enough is enough. Kwamba hii ndio dhamiri yangu. Unaenda kumwambia unamwambia yule boyfriend, from today forget about me. Sahau. Wewe unasababisha misisimko kwenye mwili wangu kiasi ambacho napoteza hali yangu ya kiroho. Unaambia nakudharau sasa, wewe nini wewe? Mimi najua pa kukupatia, nikikuita baby tu, unaambia sio baby, hata ukiita baby walker. Hunipati kwa sababu unatibua hali yangu ya kiroho. Unaharibu hali yangu ya kiroho. Nataka nikwambie, ukilisimamisha ile jambo ovu, pa ushindi unaupata moja kwa moja. Yehova akutokee mzima mzima kwa jina la Yesu. Yehova akutokee mzima mzima kwa jina la Yesu. Na atakutokea. Nasema atakutokea. Biblia yangu inasema hayo, je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala alikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. 24 hours. Kuna kitu unakizuia ndani ya saa tu. Nasema ndani ya saa tu. Ndani ya saa unachukua maamuzi. Biblia inasema haijawahi kutokea. Na Mungu ashukuriwe kwa sababu tumeandikiwa hili jambo. Mstari wa 14, haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama Baada yake, hata ikawa yeye Bwana kusikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Sema amina. Sema amina. Yoshua hakuwa kama Danieli. Danieli alikuwa aone kinachozuia, kwa hiyo hakuweza kuzuia mpaka akasaidiwa na Mungu. Lakini Yoshua alijua kwamba nisipozuia ili jua, hawa jamaa kesho watakuwa na nguvu mpya. Silaha zao walizoweka mapangoni watainuka. Nisikilize, ndivyo mapepo yanavyofanya. Ndio Yesu anasema hivi, pepo mchafu amtokapo mtu anatafuta mahali pasipokuwa na maji apumzike. Asipopata anarudi kwenye nyumba yake. Akikuta ile nyumba imefagiwa, yani akimkuta yule mtu anaishi maisha ya kumkaribisha, yule pepo anaenda kutafuta pepo wengine saba walio wabaya kuliko yeye, wanamwingia yule mtu. Ndio maana wakati mwingine usishangae baadhi ya watu mapepo yanawatesa muda mrefu. Unamwombea mwaka huu ana mapepo, mwaka ujao ana mapepo, kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima aache. Lakini hataki kuacha. Hataki kuacha mikorogo, hataki kuacha tamaa mbaya, hataki kuacha mambo ya kipuuzi. Mlikuwa anataka kuvaa makucha bandia na wala ana shida ya kucha. Kitu chochote bandia unapaswa ukitumie kama matumizi ya lazima. Una nywele, sasa vaa nywele bandia kwa sababu unaogopa kuwa kipara. Una kucha, vaa kucha bandia kwa sababu unaogopa vikucha vyako vilishaliwaga na funza pamoja na panya siku nyingi. Sasa unaendelea kuvaa kucha bandia wakati wewe kucha zako unazo. Yaani watu wanakuzidi kete, kucha zako za asili unashindwa kuzitunza, ukachukua maplastiki. Lakini mtu hataki kuacha. Akiwa mbele ya uwepo wa Bwana yuko clean. Akiingia kwenye mitaa unamkuta lipstiki kama yote, uwanja kama wote, kila kitu kama chote, takataka zote kama zote. Sisi tukikutana nao tunawaambia Bwana asifiwe. Zuia hilo jua lako, mateso yafikie mwisho, mahangaiko yafikie mwisho, shida zifikie mwisho kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Chochote unachojua kwamba hichi kinanizuia kupata ushindi. Unakumbuka kwamba nina manadhiri yangu, nina masadaka yangu, nina matoleo yangu ambayo nilimwahidi Bwana kumpatia, kumbe nilikuwa sijampatia. Ngoja, mwezi unampatia Bwana kila kitu, nataka ushindi juu ya Waamori. Usiogope ni kitu gani, ukimaanisha hata jua litasimama, ukimaanisha hata mwezi utasimama, ukimaanisha hata kama hiyo nguvu inayokufuata ni kubwa ya Waamori, si nguvu ya mizimu, nguvu ya mapepo, nguvu ya mababu, nguvu ya mamama, mashangazi, mabibi, wajomba, hiyo nguvu itasimama na haitakusogelea kwa jina la Yesu. Nasema haitakusogelea kwa jina la Yesu. Kuanzia leo lisimamishe jua lako. Nasema lisimamishe jua lako mpaka upate ushindi juu ya Waamori wako kwa jina la Yesu. Nasema mpaka upate ushindi juu ya Waamori wako kwa jina la Yesu. Mungu awabariki. Tutakutana tena hapa hapa Mvua za Baraka. Mungu akubariki. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kushare, usiache kucomment kile ambacho Mungu amekufanyia. Tuandikie, nasi tutakisoma na tutakisema. God bless you.